Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyote vya Lokoma TV pamoja na Lokoma Radio Online. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kurudisha nyeupe iliyong'aa kama tishu. Leo kwenye meza tu vitu vitu tunaangazia na kupitia mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, hususan kuelekea tarehe 20 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka 2023. Klabu ya Simba atamwalika mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita National Al Ahly kutoka nchini Misri katika mashindano mapya ya African Football League, mchezo wa ufunguzi utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe 20 ndo tarehe ya historia katika nchi ya Tanzania, ukanda wa CECAFA, lakini pia kwa klabu ya Simba. Ni mashindano mapya ambayo ya bingwa anapata ukwasi wa fedha nyingi sana, lakini kwa sasa stori kubwa ni namna ambavyo ukarabati mkubwa wa kuelekea mchezo wenyewe wa ufunguzi hiyo siku ya Ijumaa saa 12 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Mandhari ya uwanja wa Benjamin Mkapa hakika yanafurahisha, hakika yanavutia, hakika yamekuwa ni kitu cha kipekee sana. Inaonekana sehemu kubwa, marekebisho makubwa ya taa, lakini pia marekebisho makubwa ya mabango maalum kabisa ya matangazo ya kisasa ambayo yamefungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia namna ambavyo sehemu ya vyumba vya kubadilishia nguo na ofisi mbalimbali, chumba cha VAR, lakini pia namna ambavyo sehemu ya VIP, sehemu ambayo wanakaa watu maalum, namna ambavyo imefanyia ukarabati mkubwa, lakini sehemu za Malwaton, lakini pia sehemu ya vyumba vya kukaa waandishi wa habari, namna ambavyo imewekwa sawa. Lakini ukiacha hivyo, zimeanza kuonekana baadhi ya klipu chache, lakini pia zimeanza kuonekana baadhi ya picha zikionyesha namna ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa sehemu ya nyasi ukitandikwa zulia maalum kabisa ambazo limepambwa na zile rangi za African Football League. Lakini ukiacha hivyo, kama unavyoona pia siku ya Ijumaa tutashuhudia wageni wakubwa kutoka duniani ambao wanaojihusisha na mchezo wa soka. Rais wa shirikisho la mpira duniani FIFA Gianni Infantino atakuwepo kama mgeni rasmi, lakini pia rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF Dr. Motsepe pia atakuwepo na marais na viongozi kutoka mashirikisho mbalimbali barani Afrika na pembezoni mwa bara la Afrika, nikimaanisha nje ya nchi ama nje ya mipaka bara la Afrika. Huu ndo uwanja wa Benjamin Mkapa unavyoonekana kwa sasa, na hii ni ile unasema ni ile warm up kuelekea tarehe 20, namna ambavyo kutafanyika matamasha, namna ambavyo watu watacheza, lakini namna ambavyo pia burudani kubwa itafanyika. Na za chini chini inasemekana msanii nguli kutoka nchini Nigeria Burna Boy Giant of Africa atakuwa sehemu ya kuburudisha. Hizo ni za ndani, lakini pia inasemekana Arsene Wenger, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira duniani FIFA, atakuwepo, ambaye huyu pia ni kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal na amepata mafanikio makubwa sana akiwa na klabu hiyo. Atakuja kuwepo pale tarehe 20 akimtazama Jean Baleke, akimtazama Saido Ntibazonkiza, lakini pia akimtazama Clatous Chota Chama akiwa katika harakati za kuipambania jezi ya klabu ya Simba, ambao ni mchezo mkubwa huu wa tarehe 20. Sio tu Arsene Wenger, lakini pia atakuwepo Austin JJ Okocha, lakini atakuwepo pia Didier Drogba, Mikel Obi, lakini Samuel Eto'o. Lakini sio hao tu, inasemwa kwa karibu kabisa majina makubwa wachezaji kutoka barani Ulaya ambao walicheza mpira zama za nyuma kidogo watakuwepo, na hiyo ni ishara kwamba Afrika na dunia itasikia wimbo utakaoimbwa katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia Suluhu wametenga takribani bilioni 31 na ushee kufanya ukarabati mkubwa kuelekea pia mwaka 2027. Ikumbukwe Tanzania ni sehemu ya waandalizi ama nchi ambazo zitaandaa AFCON 2027 ikiwa pamoja na nchi ya Uganda na ndugu zetu Kenya. Lakini kwa sasa haya ni maandalizi maalum kuelekea African Super League. Sasa unachokiona kwenye kifaa chako ni ishara kwamba tayari mashindano yapo kwenye kona. Wanasema African Football League is the corner. African Football League ya ipo njiani. Kama ipo njiani, tazama kinachoendelea kwa ukaribu sana, na nataka nikuambie vilabu 8 pekee ndivyo ambavyo vitashiriki mashindano ya mwaka huu ya African Football League, mashindano ya kwanza kabisa. Na kwa upande wa Tanzania ni klabu ya Simba pekee ndio wapo kwenye mashindano haya. Klabu nyingine National Al Ahly ambao Wapo watacheza na klabu ya Simba, lakini Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini na wao pia wapo, lakini pia tukumbuke wapo pia Wydad Casablanca, lakini Esperance de Tunis wapo hapa. Lakini ukiacha hivyo wapo pia Petro de Atletico ya Angola wapo, lakini TP Mazembe Englebert pia wapo kutoka DR Congo, lakini usahau pia Enyimba kutoka nchini Nigeria wapo kwenye mashindano haya. Lakini nataka nikukumbushe tu historia fupi inahusu uwanja huu bora kabisa katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa viwanja 20 bora barani Afrika, uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu ni uwanja ambao ulizinduliwa ama ulifunguliwa mwaka 2007 na mchezo wa kwanza ulichezwa kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes, na ule mchezo ulikamilika kwa Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na mchezaji Abdi Kasim Babi Balaki wa Unguja. Huyu ndio Mtanzania ama huyu ndio mchezaji wa kwanza kufunga goli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa wakati huo 2007 ukizinduliwa. Lakini uwanja huu umejengwa na kampuni kutoka nchini China ya Beijing Construction Engineering Group ama BCEG, ambao ndio waliujenga uwanja huu na bado wamekuwa sehemu ya urafiki taifa la China na Tanzania. Lakini pia thamani ya uwanja huu kwa mara ya kwanza kujengwa walitumia takriban dola za Kimarekani milioni 56. Hivyo kaa ukijua kwamba tarehe 20 historia mpya inakwenda kuandikwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hii ni Lokoma TV, hii ni Lokoma Radio Online, lakini mimi ni Isike Fred Eli Kapitano, mzwani pechafu nikupe safi na zima gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.